Kwa upande wa swala la adhabu mashuleni kwa wanafunzi wetu, naamini mmekuwa mkiona likiendelea kujitokeza. Jana tumeona limejitokeza Kyerwa, tumekuwa tukiona mara Misenyi na kwingine. Na kwenye hili nipende kusema tu maelezo machache yafuatayo. Swala zima la adhabu ya viboko mashuleni linaongozwa na waraka wa elimu namba 24 wa mwaka 2002, na imeeleza bayana kabisa, na napenda kipekee kuwakumbusha walimu, kuwakumbusha wadau pamoja na wananchi wote kupitia waraka huu namba 24 wa mwaka 2002, lakini vile vile kanuni zetu za elimu za mwaka huo huo 2002 kuhusu adhabu ya viboko na utaratibu uliowekwa mahususi kabisa wa utolewaji wa adhabu hii ya viboko mashuleni. Kwa mujibu wa mwongozo huo umeelekeza na kwamba umeeleza adhabu hiyo inaweza kutolewa na imeweka vigezo ni pale ambapo itatokea utovu wa nidhamu uliokithiri, ama kwa makosa ya jinai yaliyotendeka ndani ama nje ya shule yenye mwelekeo wa kuishushia heshima shule. Waraka huu namba 24 wa elimu wa mwaka 2002 pia umeendelea kueleza adhabu ya viboko itakavyotolewa ni lazima izingatie vigezo ikiwemo ukubwa wa kosa, umri, jinsi na afya ya mtoto, na haitakiwi kuzidi viboko 4 kwa wakati mmoja au kwa mkupuo. Na utoaji wa adhabu hiyo kwa mtoto imeeleza kwa msichana mwanafunzi inatakiwa itoleweje, na imeeleza kwa mwanafunzi wa kiume pia inatakiwa itoleweje. Kwa upande wa mwanafunzi wa kike inatakiwa achapwe mikononi, na kwa upande wa mtoto wa kiume ni kwenye makalio.